Asante, asante sana. Niombe sasa watoto wa marehemu watakuwa mbele wakifuatiwa na ndugu wote ambao tupo hapa kwa ajili ya zoezi zima la kuaga mwili. Niombe sasa Mchungaji Mlelwa na familia yake pamoja na Dani pamoja na ndugu wengine, karibuni sasa kwa ajili ya zoezi zima la kutoa heshima za mwisho kwa mama yetu mpendwa. Karibuni sasa.
Ficha, ficha, unificha, adui hatani, unificha, unificha, yes, oh, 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 yeah, unificha, ficha, unificha, adui, yeah, unificha, unificha, ficha, yeah. Yeah, niishipo, niishipo duniani ni tufani daima, anirindapo, anirinda rohoni nita yeah, unificha, unificha,
Watoto wa marehemu wanatoa heshima yao ya mwisho kwa mama mpendwa, mama yetu Rose Michael Kikoti.
adui,
Asante namna hiyo.
unificha, unificha,
Mungu awabariki sana. Mungu awatie nguvu. Mungu awaimarishe. Mungu awaimarishe. Asante sana.
tena unificha, ficha,
Niombe taratibu sasa.
adui,
Taratibu sasa, naomba
hatani, unificha, ficha,
wale ambao walikuwa wakiwafariji, taratibu tunawasaidia familia hiyo, tunawasaidia.
aye,
Naomba tuwasindikize kwenye gari itakayowapeleka kule makaburini.
tena unificha,
Naomba ndugu wengine sasa tuanze kuja kwa ajili ya kuaga. Ndugu wengine, ndugu wengine tafadhali.
adui,
Ndugu wengine,
ata
ndugu wengine.
unificha, yeah, yeah. Kononi Bwana Yesu nifichui, unificha, yeah. Unificha kononi Bwana Yesu unificha, unificha, yeah, adui, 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 yeah. Unificha, yeah. Ficha Bwana Yesu unificha,
Naomba tujitie nguvu. Tujitie nguvu sasa. Ndugu, tujitie nguvu.
atani unificha oni mwake.
Naomba tujitie nguvu sasa, tumwage mama yetu na rafiki yetu.
Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Mungu ni pendo, Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo. Oh, sikilize furaha.
Naomba tumsaidie. Naomba tumsaidie.
Mungu ni pendo, apenda watu.
Naomba tumsaidie. Tumsaidie.
Tumsaidie,
Pendo apenda watu, Mungu ni pendo anipenda.
naomba tuwasaidie ndugu.
Nilipotea, nilipotea katika dhambi, nikawa mtumwa wa shetani. Akaja Yesu, akaja Yesu kunikomboa, yeye kanipa kweli. Sikilizeni hiyo furaha yangu.
Asante,
O Mungu ni pendo, yeye apenda watu.
asante sana, asante sana.
Oh, apenda.
Naomba tumsaidie. Asante, asante timu ya kusifu. Niombe
Pendo.
sasa taratibu taratibu wale tunahusika na kulifunga jeneza hili na kufunga kwenye gari iliyoandaliwa tayari kuelekea kule Kola ambapo tutakwenda kumpumzisha mama yetu. Na niombe mtiririko wa magari ni kama tulivyotoka nyumbani ndivyo utakavyokuwa. Kwa hiyo tafadhali hakikisha kwamba mbele gari ile ambayo inabeba wale watu wa picha na inafuata gari ya watu wa protocol, na kisha gari iliyobeba mwili, alafu inafuata gari ambayo watakuwepo familia ya marehemu.
Kwa oh, mimi nitamjua, oh, nitamjua, oh, kwa alama, oh, nitamjua, nitamjua nikimwona, oh, mimi nitamjua, nitamjua, nitamjua. Mizuri nitauimba wimbo wa milele, lakini nataka kumwona Mwokozi kwanza. Nitamjua, oh, nitamjua Mfalme, nitamjua Bwana wangu, nitamjua kwa alama. Oh, mimi nitamjua, nitamjua, nitamjua Mfalme, nitamjua, nitamjua kwa alama. Oh, mimi nitamjua, nitamjua, nitamjua nikimwona Mfalme, nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari.
Asante sana watu wa sifa. Wakati huu basi, heshima yangu kumkaribisha askofu ili aweze kuendelea na ibada ya mazishi. Niombe tulio mbali sana tunaweza tukasogea. Asante, karibu baba askofu.
Twasoma ni njema sana mbinguni, twasoma dhambi hapa mbinguni, twasoma ni njema sana mbinguni, twasoma dhambi hapa mbinguni. Malaika wema wako vinanda vizuri na majumba tele mbinguni. Malaika wema wako siku zote ni mchana, ni nchi, wala machozi hapa ni nchi.
Waliokoa uso wa Mwokozi, jua jingine hapa ni nchi.
Amen. Basi wakati huu ni vema kufungua kwa maombi katika ibada ya maziko hapa kaburini. Hebu tuombe wakati huu. Baba Mungu wa mbingu na nchi, asante kwa sababu umetuwezesha tangu mwanzo kule nyumbani, pale kanisani, sasa hapa makaburini. Naomba neema yako iwe nasi tena wakati huu. Neema yako Bwana izidi kutufunika na faraja yako kuu, kwa jina la Yesu. Amen. Tusikilize maandiko.
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha ukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Nawe je, wafumbua macho yako kumwangalia mtu kama yeye, na kunitia katika hukumu pamoja naye? Ni nani awezaye kutoa kitu kilicho kisafi kitoke katika kitu kichafu? Hapana awezaye. Kwa kuwa siku zake zimeamriwa, hesabu ya miezi unayo wewe, nawe umemwekea mipaka yake asiyoweza kuipita. Acha kumwangalia yeye, apate kupumzika, hata atakapoitimiza siku yake kama aliyeajiriwa.
Piga vita vizuri, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikasema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam wapate kupumzika baada ya tabu zao, maana matendo yao yafuatana nao. Wakati huu ni wakati wa maamuzi. Baada ya hapo hakuna maamuzi, kama tulivyosikia kutoka nyumbani, kanisani. Uamue. Tukishakuwa umeshakuwa umelala kama hivi, hakuna tena. Biblia inasema mtu amewekewa kufa mara moja, na baada ya kifo ni hukumu. Kwa hiyo ukifa basi, watu wamezoea kusema kwamba tutamwombea awekwe peponi. Hakuna maombi yanayoweza kuweka mtu peponi, hakuna. Ni kwamba tunajifariji tu, isipokuwa maisha na maamuzi ukiwa hai. Yakikushinda basi ujue umepotea. Usije ukaongojea kudra za Mwenyezi Mungu, hazipo. Kama umeshindwa sasa, ukiona unashindwa, ujue wewe ni wa kupotea. Lakini kama una maamuzi na unaufahamu, amua kama tulivyosikia. Lakini ukiona unasita, ujue shetani amekuweza. Lakini ukiona unataka kuamua, amua. Mpe Yesu maisha. Hapo umemshinda shetani. Ukiona huwezi, basi ni mlango umefungwa. Hebu muulize mwenzako, mlango wako umefungwa, umefunguliwa? Unaokoka huokoki? Muulize. Kama haokoki, basi hatuna namna. Baada ya kifo ni hukumu. Mungu akusaidie uokoke. Bado mlango uko wazi, unaweza kuamua. Wakati tutakuwa tunashusha jeneza kwenye kaburi, wakati waimbaji wakiimba, huku tunashusha jeneza. Mungu akubariki, uwe na maamuzi mazuri.
Kwa mji wa mwangaza hapana usiku, hautapita tena, hapana usiku. Kwa mji Wa mwangaza, hapana usiku, hautapita tena. Mungu atayafuta machozi na hasara, hapo miaka itakoma, hapana usiku. Mungu atayafuta machozi na hasara, hapo miaka itakoma, hapana usiku. Jua ni nuru kweli, jua halitakiwi. Yesu ni nuru kweli, o Mungu machozi yetu, hasara yote, hapo miaka itakoma, hapana usiku. O Mungu machozi yetu, hasara yote, hapo miaka hapana usiku. Kwa milele furahini, kwa mji wa mbinguni, milele furahini. Mungu machozi yetu, hasara yetu, hapo miaka hapana usiku. Mungu wetu atayafuta, atayafuta yote machozi yetu, hapo miaka, hapo miaka, hapo miaka. Kwa mkononi mwake unificha,
Kama vile ilivyompendeza Baba yetu wa mbinguni katika mpango na hekima yake kutoa roho ya dada yetu mama yetu Rose Michael Kikoti, sisi tunauweka mwili wake makaburini, udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi, majivu kwa majivu, ukitazamia tumaini lenye baraka lile la kutokea kwa Mungu mkuu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, ambaye atautengeneza upya mwili huu katika mfano wa mwili wake mwenyewe wa utukufu, kwa kadri ya matendo ya nguvu zake kuu, ambazo kwa hizo yeye ataweza hata kuvitiisha vitu vyote chini yake.
Uende kwa amani ya Bwana mama yangu. Uende kwa amani ya Bwana. Hivi ndio basi. Hivi ndio basi. Hivi ndio basi mama yangu.
Basi
Hivi ndio sikuoni tena. Hivi ndio sikuoni tena.
wakati huu wengine wanaweza kuaga kidogo kidogo,
Hivi ndio basi mama mdogo wangu. Hivi ndio basi Kikoti.
wale wa karibu sana wanaweza kuweka udongo wakati tunaendelea kuaga.
Mtaji kila mwalimu. Upendo kila watu ndani kila mwalimu.
pengine
Mapokela leo. Mamdogo ndio basi jamani.
kuna taabu
Mamdogo ndio basi. Mama yangu ndio basi jamani.
yanisogeza
Mama yangu ndio basi tena.
Wageni wachache tu,
Ndio basi tena. Ndio basi tena mama yangu.
naijua
wakati huu wale wa kaburi watakuwa wanatengeneza kwa ajili ya masherehe.
Ndio basi tena.
mapenzi Yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe Bwana, u sehemu ya rafiki yetu wewe, katika safari yangu tatembea na pamoja, pamoja na wewe, pamoja katika safari yangu tatembea na wewe.
Na shada la TAG ambalo litawekwa na mwakilishi ambaye ni askofu wa jimbo, Askofu Msuya, lakini pia shada la watoto ambalo limeandikwa Mom. Hilo shada familia ya mchungaji na watoto wote wa marehemu ndio wataliweka. Lakini pia tuna shada la wajukuu Destiny na Divine wataweka. Lakini tuna shada la kanisa, kwa hiyo wachungaji pamoja na wakanisa na wazee wa kanisa watakuja kuweka hilo shada. Lakini tuna shada la CS Taifa, mkurugenzi mkuu ndio atakwenda kuweka. Tuna shada limeandikwa baba, hilo wazazi wenza wa marehemu ndio watakuja kuweka. Asante. Lakini pia shada la ndugu litawekwa na wajomba, lakini shada lingine la ndugu litawekwa na mama mdogo na mama wadogo. Lakini shada la ndugu upande wa wakwe litawekwa na wadogo dada za Glory. Na 10 shada la wachungaji. Asante. Basi niombe pia mama askofu, popote ulipo, nikuombe usogee hapa. Mama Askofu Msuya, karibu. Nitaanza na shada la TAG ambalo litawekwa na askofu pamoja na mama askofu. Wakati huu basi waimbaji tutakuwa tunaimba, nikiwa naongea mnaacha nafasi. Kati yanawekwa mashada, basi tutakuwa tunaendelea kuimba. Asante.
Mali
Asante. Naomba shada la CS Taifa ambalo litawekwa na mkurugenzi wa CS Taifa. Naomba lile shada la CS Taifa litawekwa na mkurugenzi, na baada ya hapo shada litalofuata ni shada lililoandikwa Mom ambalo wataweka watoto, familia ya mchungaji na watoto wote wa marehemu.
safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja
Asante sana. Niombe shada la wajukuu litawekwa na Destiny na Divine. Alafu shada la kanisa, wachungaji pamoja na wazee wa kanisa, tafadhali muwe hapa karibu. Shada la kanisa, wachungaji na wazee wa kanisa, sogee hapa. Asante sana. Naomba shada la kanisa sasa. Shada la kanisa, wachungaji pamoja na wazee wa kanisa.
niongoze safari, mbele unichukue, mlango ni mwa mbinguni niingie na wewe,
Niombe sasa shada lingine ni la baba ambalo wazazi wenza wa marehemu, karibuni kwa ajili ya kuweka shada hilo. Wazazi wenza wa marehemu, shada la baba. Mzee Kiwale na Mzee Mlelwa, karibuni kwa ajili ya kuweka shada hilo. Asante sana. Wakati wanaweka basi shada la ndugu, wajomba wote.
pamoja na wewe, Na wewe,
Asante. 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 Naomba CS Taifa, shada limeshafika. Tafadhali CS Taifa inawekwa na mkurugenzi wa idara ya vijana taifa na mke wake. Asante. Asante. Niombe lile shada la ndugu wajomba. Wajomba tayari. Asante sana. Naomba mama wadogo na wakubwa karibuni kwa ajili ya kuweka shada. Akina Sekikoti wote tafadhali karibuni kwa ajili ya kuweka shada. Kina Sekikoti wote.
pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlango ni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlango ni mwa mbinguni niingie na wewe, ni
Asante sana. Asante sana. Niombe sasa wakati huu shada la ndugu ukweni, wadogo na dada za mama mchungaji, karibuni kwa ajili ya kuweka mashada.
mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humu uniso.
Asante sana. Asante. Na wakati huu basi shada linalofuata ni mashada ya wachungaji wote wakiongozwa na wachungaji kutoka nje ya Morogoro. Wachungaji wote wakiongozwa na wachungaji kutokea nje ya Morogoro. Karibuni. Haijaeleweka sawa. Wachungaji wote tulioko hapa ni muda wetu wa kuweka mashada yapo. Kwa hiyo karibuni wachungaji wote, ikiwa ni mchungaji karibu.
Nijapo fanya bidii nikili anakudhi, hayaishi makosa, ndiwe wa kuokoa, sina cha mkononi, naja msalabani, nilimtupu nivike,
Asante. Asante kwa heshima ya Mhagama, karibu kwa ajili ya kuweka. Karibu.
nilimchafu naja, nioshe nisijafa,
Asante sana. Naombe wawakilishi wa mitaa ya Falkland na Gores, karibuni kwa ajili ya kuweka. Namaanisha wenye viti wa mitaa hiyo miwili, Falkland pamoja na Gores, karibuni kwa ajili ya kuweka mashada.
ni chini na kwenda kaburini, nipapo mbinguni.
Asante, asante sana. Basi wakati huo nitakuwa nikirudisha microphone kwa Baba Askofu aweze kuendelea. Karibu.
Basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu Kristo, awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema Mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yetu ipendezalo mbele zake, kwa Yesu Kristo, utukufu na yeye milele na milele. Amina. Baba, tunakushukuru kwa neema yako, uzidi kuwatia nguvu familia katika jina la Yesu. Amen. Basi Mungu awabariki. Sisi tumemaliza.
Asante sana Baba Askofu, nishukuru sana waombolezaji wote ambao tumeshiriki, na wakati huu basi asante. Wakati huu niombe ule msalaba tafadhali, ule msalaba akabidhiwe Baba Askofu hapa.
Ni sikukuu, siku ile ya kumkiri Mwokozi, moyo umejaa tele, kunyamaza hau. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu, hukeshana.
Asante sana, asante sana. Mungu akubariki, Mungu awabariki maaskofu wetu wazuri. Basi kwa mujibu wa ratiba, wakati huu nitakuwa nikirudisha kipaza sauti kwa familia kwa ajili ya neno la shukurani, kwa ajili ya matangazo machache, alafu baada ya hapo tunakuwa tunamaliza kabisa zoezi zima la mazishi ya mama yetu. Karibu.
Mimi kwa niaba ya watoto naomba niwashukuru watu wote ambao tumeweza kufika mahali hapa, uongozi wa kanisa, jamii Falkland na kule Godes, lakini pia Wakristo wote ambao mmekuja. Nasema tu neno moja, Mungu awabariki sana sana kwa kuwa pamoja nasi. Mambo mengine yanayohusu familia nimkaribishe mjomba mchungaji Ignas Mwakikoti, yeye ndo atasema kwa niaba ya familia nini kinaendelea.
Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe. Kama alivyonitambulisha mjomba, ninaitwa Ignas Kikoti. Mimi ni kaka wa marehemu, kwa hiyo hawa ni wajomba zangu. Kwa niaba ya hawa watoto kwanza ambao wamekuwa na mama kwa miaka ya kutosha, lakini pia kwa niaba ya ukoo mzima wa marehemu mzee Michael Kikoti, baba mzazi wa Rose, kwa unyenyekevu mkubwa kabisa niseme tunashukuru sana nyote wachungaji, watumishi wa Mungu, kanisa, kwa mshikamano wenu ambao naweza nikasema umetuheshimisha sana. Mungu wa mbinguni awabariki. Na sisi kama familia tuwashukuru kwa yote yaliyotendeka, hali ambapo kwa namna moja au nyingine pamepungua pungua, mtusamehe sana. Na kama maneno makubwa yaliyotamkwa kanisani, tuendelee kuwaombea watoto hawa ili Mungu aendelee kuwatunza na kuwalea kwa maadili yale yale ambayo walifunzwa na mama yao na hata zaidi ya hapo. La mwisho, tupo nyumbani baada ya maziko haya, tunawakaribisha. Tupo, karibuni sana, ili tuendelee kuwafariji watoto wetu hawa na wengine watakaoanza kusafiri kesho kuelekea Iringa na mahali mbalimbali ambako wametoka. Basi tukiwa pamoja na ninyi tutajisikia vizuri zaidi. Mungu wa mbinguni awabariki. Ninashukuru sana.
Asante sana. Basi wakati huu kwa heshima kabisa nitarudisha tena microphone kwa askofu aweze kutubariki na kutuombea wakati huu tunapofika mwisho kabisa wa zoezi letu hili la mazishi ya mpendwa mama yetu. Karibu askofu.
Ushirika mzuri, tuzidi kushikamana na Mungu awe nasi. Na watoto muwe na amani, muwe na utulivu, Yesu yuko nanyi.
Mungu awabariki. Mchungaji Askofu Mhagama, maliza kwa maombi.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya kila jambo ambalo Mungu wa mbingu na nchi limefanyika kwa utukufu wako. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya mtumishi wako Baba Askofu wa jimbo hili ambaye Bwana wa uzima umemtumia katika kila huduma. E Mungu, tunakurudishia sifa na utukufu wewe. Asante kwa ajili ya waliojenga nyumba hii mahali ambapo marehemu analala. Bwana, tunaomba tukisema asante kwa kuwawezesha na kuwatia nguvu. Na sasa Mungu wa mbingu na nchi, tumefikia kwenye hitimisho. Baba, tunaweka wote wanapoondoka mahali hapa, Mungu ukapate kuwalinda na kuwatunza, wafunike kwa damu yako Yesu Kristo. Bwana, watakaosafiri kwenda mikoani, Bwana Yesu, ninaomba Mungu ukapate kuwa pamoja nao. Wale watakaobaki pamoja na watoto wote na ndugu wote, Bwana tunaweka mikononi mwako, walinde na kuwatunza, wafunike kwa Roho wako na neema yako na uweza wako Mungu. Bwana ukapate kuwa juu yao. Roho wa faraja na wa nguvu, Mungu ukaendelee kutenda kazi katika maisha yao. Baba, mfano wa ajabu, Mungu wa mbingu na nchi, bariki kila mmoja anapokwenda kuondoka sasa, katika jina la Yesu, amen.
Basi niombe wale familia ya Kikoti yote